Baba, katika jina la Yesu, huyu ni mtumishi wako ambao umemwamini kwa wakati huu, nami ninaamuru ya kwamba kazi hii haitakufa mikononi mwako katika jina la Yesu.
Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu aliye juu, Baba unayetazama mbingu na nchi, mtumishi wako amepiga magoti kwa ajili ya kusimama kwenye kazi yako. Mtie nguvu, mrejeshe, mpe macho yako, mpe maneno yako ya kusema na kanisa.
Hii kazi ambayo Mungu amekukabidhi haitakufa katika jina la Yesu.
Mungu, fanya kazi ndani yake kwa kupitia yeye, awe ni wewe, uonekane kwa kupitia mtu huyu, awe na sauti ya ukarimu, awe na maneno ya kufundisha watu wako wakapate kuelewa, kwa damu yako Yesu.
Nguvu za Mungu zitakusaidia katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu ambazo zinawafanikisha watumishi wa Mungu zitakufanikisha na wewe kwa jina la Yesu. Mungu atainua watu wengi wa kusapoti kazi yako, na kuanzia leo Mungu atakutunza kama watumishi wake.
Mungu, nakushukuru na amini katika maneno haya, katika mazungumzo haya, naamini utaenda kujitokeza na kuonekana katika sauti yake, katika neno lake.
Mungu atatunza familia yako.
Bwana kambariki, umpe nguvu na uzima, umfungue kwa kila jambo, awe mwepesi wa kufanya mambo kwa damu yako Yesu.
Mungu atalinda biashara zako. Mungu atakubariki kuliko kawaida katika jina la Yesu. Baraka ambazo hujawahi kuziwazia Mungu atazileta kwako.
Na amini huwezi kumwachilia, na amini atafanya kazi sasa na kazi yako.
Mungu atakupandisha ndege. Mungu atakuheshimisha katika jina la Yesu.
Mpe moyo wa uvumilivu, mtie nguvu, mpe uwezo wa kusema na watu wako.
Kazi ya Mungu haitakwama mkononi mwako. Tunduma haitafungwa.
Asante Yesu, na amini kwamba utasimama juu yake, kamtie moyo hata mwingine atakayekuja.
Tunduma itanunua kiwanja na kujenga kanisa lake katika jina la Yesu.
Baba, kamwambatanishe naye akawe ni mmoja kati ya wewe.
Msaada unaozidi msaada wa kibinadamu utaonekana kwako kuanzia leo.
Bwana akafanye kazi, akatende kazi katika nyumba yako.
Hekima ipitayo hekima ya kibinadamu itaonekana kwako kuanzia leo katika jina la Yesu.
Bwana, naamini wewe ni Mungu, ni Mungu uliyetega masikio yako kwa ajili ya kutusikia.
Baba nakushukuru. Baba nakubariki.
Naamini ataenda kufanya kazi kwa uwepesi na kwa ukarimu, kwa damu yako Yesu.
Anayehujumu Tunduma, Mungu atashughulika naye. Anayesema mabaya Tunduma, Mungu atashughulika naye katika jina la Yesu. Kila vita asilini, Mungu ataikupigania hadharani katika jina la Yesu. Kila msaada unaohitaji kwa ajili yako na kanisa na familia na shule na uzao wako, Mungu ataleta. Hautajua kukwama, hautajua kulala njaa. Vile ambavyo Mungu alituma kunguru kumlisha Eliya mtumishi wake, ndivyo ambavyo Mungu atatuma msaada kwa ajili yako katika jina la Yesu. Natamka neema kufanikiwa, neema kustawi. Tunduma iliwahi kufungwa huko nyuma, naamuru saa hizi Tunduma haitafungwa. Itanunua kiwanja na kujenga. Tunduma itatajwa kwa jina jema. Mungu atakupa neema ya ushindi. Baba, pokea sifa. Tunakubariki. Can you take the photos? Tunakubariki.